Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea mkutano kwa zote watu kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rayvanny pamoja na mpenzi wake ambaye ni Fahyma. Penzi hili bana, nakwambia sasa hivi penzi lishagarudi upya na wanafurahia sana. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa kwenye peji moja udaku, Rayvanny akiwa anacheza PS, anacheza PS pamoja, yuko peke yake, lakini kwa nyuma kuna mkono wa mtoto wa kike Mali Safi, mwanamke mzuri na mrembo ambaye anasifiwa Tanzania kwa sasa. Nilimwona Gigy Money akimsifia kwamba kwa mastaa wa Bongo hakuna mwanamke ambaye anajua kuvaa kama mwanadada Fahyma. Kwamba anawakimbiza kwelikweli kwenye masuala ya fashion, masuala ya kuvaa. Sasa Rayvanny bana akiwa zake pale na mabutu yake ambayo mwanadada Paula anasema kama mabutu kama mtoto wa shule msingi, mara meka mara vicheni cheni vishanga kama mtoto si wa nini nini. Kwa hiyo Rayvanny ndo style yake ya nywele, lakini Fahyma anaichukulia poa kuliko Paula anaichukulia poa. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hii video kuwa imepostiwa. Walimwengu wanakuambia Rayvanny sasa hivi anaenjoy na penzi lake hadi burudani hadi raha. Tuangalie kwanza video. Kama unataka kuangalia wasi kwamba nyie hadi raha jamani, Fahyma yuko na bwanake wanacheza game, penzi lao limerudi utotoni. Kikweli Rayvanny amejitafuta hatimaye kajipata. Alikimbia akakimbilia upande wa pili, lakini amerudi kwa mwanamke wake kwa kasi ya 4G. Amerudi kwa kasi kweli kweli. Yes, of course, unajua huenda alichokuwa amekifuata kule hakukipata, akaona sasa kwa nini niendelee kutangatanga na njia, labda nilikimbia kwa Fahyma kwa sababu ya gharama maisha, mara alikuwa anapenda photoshoot, anapenda maisha ya gharama, lakini nilikoenda sasa wananichangia watu wawili. Huenda Paula alikuwa anataka pesa, lakini pia unashangaa Paula anasema mama amesema ana shida na 800,000, amesema umtumie kwenye M-Pesa, umtumie Tigo Pesa au umtumie kwenye akaunti yake ya bank. Kwa hiyo akasema kama sasa mbona kama vile anahudumia watu wawili, alafu wakati huo sasa tena mtoto atakiwa akasome. Mwamba akaenda kulipia mpaka ada huko Takei ili Paula asome na kisha maliza shule arudi amuoe. Lakini ndo hivyo sasa, mwisho wa siku binti shule kamshinda, lakini mpaka sasa hivi anakuambia anasoma online. Paula bana, sijui hata si bado anasoma, sio shagaacha, lakini Paula alituambia kwamba anasoma online. Huyo akasema kwamba kwani umeshuka zenye Paula ametoka kubomoa leo. Okay, Paula ameshanyoa nywele zake pia. Wewe nyoa zako uone vile utakaa kama kunguru amenyeshewa na mvua. Fahyma hamfikii Paula kwa uzuri hata kidogo. Wasema alikuwaga anamsubiri kama mimi. Alikuwaga anamsubiri kama mimi. Fahyma toka amerudiwa na Rayvanny, kiukweli amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana. Yaani anafurahi kiasi kwamba akitokea akaachwa basi atajuta maisha yake yote na atalia mno, ila acha tuendelee kumwombea Mungu asije akaachwa, maana akiachwa atateseka sana. Wasi kwamba hawa watu sio wa kuachana leo wala kesho. Mtasubiri sana. Mimi nasemaje? Mungu awalinde, Mungu awasaidie wasije kutengana hata siku moja, maana wakitengana inakuwa sio nzuri kabisa. Sifurahishwi mimi kuona watu wakiachana. Wasema Rayvanny inaonekana kabisa ni kama vile analazimishaga ili penzi. Yaani Rayvanny ukiangalia kwa haraka haraka ni kama vile hayuko tayari kuwa na huyu binti. Sema nini? Sema nini? Acha tuone litaishia wapi, ila akili na mwili vinaonekana viko kwa Fahyma. Huyu hapa ni shabiki anahisi hivyo kabisa. Anasema kwamba anaona kabisa mapenzi ya Fahyma pamoja na Rayvanny ni kama vile hayapo. Rayvanny anamuona ni mtu ambaye yupo tu kimwili, lakini Kiakili bado anamwaza Paula, hasa anapomwona mwanamke ambaye anampenda ambaye alikuwa ni Paula anazidi kupendeza zaidi, anazidi kuwa mzuri. Lakini hayo ameyasema shabiki, ila ukweli anao Rayvanny kama kweli bado anampenda au ameshaachana naye. Atakuwa ameshaachana naye jamani. Hivi kweli angekuwa anampenda, anashindwa nini kutafuta namna yoyote ya kuweza kumrudia? Anyway, tuendelee kuamini hivyo. Unasema kwamba Fahyma hataki kucheza mbali na Rayvanny. Mimi naonaga Rayvanny hana muda na huyu mwanamke. Au nyewe mnasemaje jamani? Au nyewe mnaonaje? Au mimi wivu wangu ndo unanisumbua? Ila mimi kwa mtazamo wangu naona kabisa Fahyma kama vile ndo anajipendekeza kwa Rayvanny, lakini Rayvanny hana time na huyu bidada. Wewe wasema, wanasema Waswahili hivyo, wewe wasema, lakini wao wanapendana. Wasa kwamba ni wivu wenu tu ndio umewajaa na wivu usiokuwa na maana. Paula akisema anamtaka Rayvanny ni simu moja tu, Rayvanny anakimbia kama mtu ambaye jamani, se ni hatari. Hizo ni fikra, lakini by the way tusiconfirm tukasema kwamba ni ukweli kwamba hawa watu bado wanapendana, hawa watu bado hawajaachana vizuri. Mimi naamini wameshaachana kabisa, kila mtu ana maisha yake. Ila tu ndio hivyo, mashabiki bado wanahisi Rayvanny bado anajipendekeza kwa Fahyma. Wanasema kwamba kapo moja pendwa anayoipenda mimi kwa sasa ni Rayvanny pamoja na Fahyma. Ni kapo yangu na sioni kapo nyingine ambayo inanivutia kama hii kapo. Au nyie mnasemaje Wakulungwa? Anauliza huyu shabiki kwamba au nyie mnaonaje hii kapo? Anakuambia ndo kapo pekee ambayo anaipenda kwelikweli, na inamvutia sana. Anakuambia hakuna kapo ambayo anaifurahia kama hii kapo ya Fahyma pamoja na Rayvanny. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka umetoka hapo chini sipo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe button kama kingine, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa wewe umejipatia taarifa zote ambazo sisi daily tunapita nazo kila siku. See you once you see me kwa updates na info za kutosha zaidi. Ciao.